Okay, tumeona Mwijaku akiingia katika dosari zito zaidi kwa jinsi ambavyo sasa hivi jamii inamtazama ni kama Mwijaku ni mtu ambaye pia amekosea heshima, kwa sababu Mwijaku amepelekea wadada kudhalilishana mtandaoni, lakini pia yule ambaye alifanyiwa kitendo cha unyama ni kama vile kama akapoteza haki yake, kwa sababu ni udhalilishaji mkubwa sana. Cha kwanza, watu wanalalamika kwamba wanafunzi wa chuo wana tabia fulani ambayo sio nzuri kwa jamii, lakini pia mastaa wamekuwa wakiwatumia, lakini pia ni kama uzalishaji. Kwa mfano, Mwijaku anajua ana date na mtu ambaye rafiki mwenzie, and then pia wanasema inavyosemekana kwamba pia naye pia amevujisha. Yes. Kwa hiyo nataka tuzungumzie intake yako kwamba hii situation ya Mwijaku na pamoja na madada, umepokeaje taarifa hiyo na comment yako iko wapi? Lakini pia hii jamii ya wanawake wanachuo, wafunzi wa chuo wanaonekana ni malaya sana, vitu kama hivyo.
Intake yangu mimi nikiwa kama Mtanzania vile vile ni shabiki wa Mwijaku, nimeumia kiufupi bro. Yeah, nimeumia sana. Nimeumia kutokana na vipi? Kwanza Mwijaku ni mtu mkubwa, ni mtu maarufu. Na unapokuwa mtu maarufu mara nyingi sana jitahidi sana hadhi yako isipotee. Unapofanya vitu ambavyo havina uzuri kwa, yani havina mazingira mazuri katika jamii yako, yani vinavyopoteza CV yako kidogo inakuwa changamoto. Sio Mwijaku yetu ameibika, limeibika mpaka taifa zima, kwa sababu Mwijaku ni mtu maarufu sana bro. Alafu vile vile nikizungumzia wanachuo kama wanachuo, sio wanachuo wote ni ambao hawajatulia. Kuna wanachuo walotulia, lakini issue kubwa inakuja vipi? Wahenga wenyewe walisema bwana, samaki mmoja akioza wote wameoza. Ya. Wanachuo kitu kikubwa ambacho mimi kama mimi ninavyoona kinachowafanya wapotee zaidi na waaminike kwamba ni malaya ni swala kubwa la uchumi. Unajua Tanzania asilimia kubwa sisi watoto wa maskini huwaga tunaamini, yani tuna tabia ya kuiga mienendo ya watu, tuna tabia ya kuiga maisha. Kwa hiyo mwanachuo mfano anavyoona mwenzie anapendeza, anasuka labda nywele za 60,000 za laki na nusu, unaona, na yeye anakuwa anatamani kufanya vile pale vitu. Kwa hiyo anavyotamani kufanya vile vitu na yeye uwezo huo hana. Labda just imagine mzazi wake akamtumia 30,000 au 40,000 ya kula kwa mwezi au hata 60,000 ile. 60,000 bro, ukizungumzia katika mahitaji ya binadamu haitoshi. Kwa hiyo mtoto wa kike atataka kuvaa apendeze, asuke vizuri, unaona, afanye na starehe nyingine. Kwa hiyo ili apate hivyo vitu lazima aingie katika makundi yasiyofaa. Yeah, na hiyo ndo sababu kubwa ambayo inapelekea dada zetu wengi sana kudhalilika.
Watu wanasema kwamba kwanza kile tukio lililotokea kwako unalaani kiasi gani?
Bro, lile tukio lililotokea kwangu ninalilaani kiasi kikubwa, kiasi kwamba ni kwa mimi kama mimi ninavyoshauri hata kwa serikali, Mwijaku kwanza angeshikiliwa kwa sababu amefanya jambo la udhalilishaji. Yeah. Yani mimi yeah, kwa mtoto wa kike.
Mtoto wa kike.
Mtoto wa kike hajaheshimika kabisa bro. Kwa hiyo mimi kama mimi rai yangu kwa viongozi wakubwa wanaonisikiliza na wanajamii wengine, tupambanie hili swala, Mwijaku ashikiliwe, achukuliwe hatua kwa sababu amefanya tukio la udhalilishaji wa kijinsia. Yeah. Sababu haiwezekani uwe unatoka na msichana huyu unaenda kutoka na mtu mwingine afu unakuja unavujisha. Kwanza ni kiufupi na kwa ipendezi. Unajua yule dada, yani katika wale wawili hivi, just imagine bro, wale dada walipogombana, mmoja angejichukulia yani hatua ya kujizuru mwenyewe, akanywa sumu au akajichoma kisu.
Na alishikilia kisu muda ule.
Yeah, unaona eh? Na yule dada alishikilia kisu hivi, angekuwa amejizuru. Angalia yule dada anategemewa na watu wangapi chini. Unaona, inawezekana kwa kibatari cha ukoo, sisi tukawa tunachukulia kama kitu cha kawaida, kumbe ni kibatari cha ukoo. Kikizima tayari kiza kimeingia katika familia. Yeah, kwa hiyo Mwijaku ashikiliwe, achukuliwe hatua. Na mtu yote ambaye atakuwa na tabia kama hiyo achukuliwe hatua, hasa wasanii. Yani wasanii asilimia kubwa amekuwa na mambo ya ajabu ajabu. Unaona? Yeah.
Lakini pia kwa sababu Mwijaku tunafahamu ameoa na watu wengi wamekuwa sana wakisema kwamba wanawake wanapitia vingi sana katika ndoa, haswa kwa situation ambayo imetokea almost taifa zima. Ni story ambayo ilikuwa na trend sana. Mwijaku anapambana sana na maisha, apiga kelele, lakini mwisho wa siku hela zake anapoteza kwa watoto wa chuo. Imagine kwamba anashindwa kumheshimisha mke wake. Pia hii intake yako ipo wapi?
Hapo intake yangu bro kubwa. Kwanza wasanii kama wasanii na sio wasanii, wanaume wote kwa ujumla, lazima tutambue mchango wa mwanamke katika familia. Bro, mwanamke anakupikia chakula, Anaangalia watoto, wewe upo kazini, hujui. Just imagine unaweza unatoka nyumbani alfajiri unarudi usiku, watoto wamelala, hujui malezi ya watoto wako, ni mama pekee ndo anaangalia. Lakini mwanamke huyo ambaye anaiangalia familia yako na anayekufanyia wewe mazingira, yani uheshimike, unamvunjia heshima na hadhi yake. Kwa mimi kama mimi ninavyoona inakuwa haipendezi. Kwa sababu gani haipendezi? Mtu haiwezekani akawa anajitoa kwa ajili yako wewe, yani kwa upendo wote, wewe ukawa unamfanyia vitu vya ajabu afu akaendelea kuendelea yani kukupuuza. Inakuwa yani kupuuzia yale matendo yako ya ajabu. Kwa mimi kama mimi naona iko sahihi.
Haiko sahihi.
Haiko sahihi kabisa. Hata mimi kwa familia ya Mwijaku, ya mke wa Mwijaku, nilikuwa naomba hata kufuatilia swala la talaka, mwanamke akatafuta sehemu nyingine yenye amani ya moyo, ingekuwa vizuri zaidi kulikoni kuendelea kusimama na mtu ambaye hana faida, hajiheshimu. Kwa mimi kama mimi.
Wakati Mwijaku alikuwa akitumia sana mitandao ya kijamii kumwambia Diamond kwamba zinaa haiwezi kukupa utajiri, zinaa haiwezi kukuletea maendeleo, lakini pia mwisho wa siku ule ushauri ni kama alikuwa anajishauri mwenyewe pia.
Yeah.
Hivi waga mtu anaweza kumdedicate mtu afu mwisho wa siku kama anajitumia message mwenyewe. Unaamini kabisa kwamba Mwijaku kupitia zinaa anavyosema kwamba mafanikio hawezi kuyapata?
Yeah. Hilo swala naliamini, lakini na Mwijaku naye ameingia katika mfumo. Ya amenyea kambi bro. Zinaa kwa mimi kama mimi ninavyoona ni katika dini zote mbili huwa hazitaki zinaa. Kwa Kristo katika sheria za Mungu wanavyosema zile sheria 10 za Mungu, zinaa amezungumzia kwamba usizini. Ya usizini. Na hata huko katika Uislamu sisi kama Waislamu tumezungumzia iko kitu. Umeona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ad-dunya mata'ul khurul wa khairu mata'u al-mar'atu salihah. Hakika haikuwa dunia ni starehe ya kupita na starehe iliyo bora ni kumpata mke mwema. Kama Mwijaku amempata mke mwema naye hajatulia, kwa nini mwanamke asitafute mwanaume mwingine ambaye alotulia? Kwa hiyo kwa mimi ninavyozungumzia, kama mke wa Mwijaku anahisi yeye ni mwema, basi angalie mwanaume mwema, sihangaike na watu ambao hawajatulia. Yeah.
Hii ni mara ya pili kwa Mwijaku. Mara kwanza tuliona kwa Menina video zake zikavuja sana, na hii ni mara ya pili sana. Watu wanasema kwamba ni tabia ya Mwijaku, na huenda kuna vingi sana ambavyo watu havijui. Tabia ya Mwijaku, Menina tuliona mpaka ukaenda mahakamani, and this time pia tumeona anasababisha hawa dada wagombana, maybe labda yule mdada akabadilika kisaikolojia, maybe kama wanavyosema kwamba wanaweza akajichukua sheria akajiua. Wito wako kwa serikali kwa hiki ambacho kimetokea? Tumeona Waziri Gwajima ambaye pia amekuwa akisimamia sana maslahi ya mwanamke akitolea ufafanuzi kuhusiana na hiki, ni kwamba yeye kama yeye amepinga unyanyasaji wa mwanamke kwa sababu si sheria na si haki kwa binadamu kufanyana kama vile. Pengine kwamba na yeye pia ushauri wako ni upi kwa wadada ambao wanafanyiana unyama kama ule?
Ushauri wangu kwa wadada, mimi nilikuwa naomba mpendane, mheshimiane, heshimu thamani ya mwanamke mwenzio, ya wanawake wenzao, waheshimu, yani waheshimu thamani ya wanawake wenzao. Unajua mume kama mume anauma, Mwijaku anafahamika kwamba ameoa. Sasa je, unavyoona mwenzio ameolewa, yani ameoa, alafu ukaenda kutaka kutoka na mume wa mtu, au wewe mwanaume umeoa na unajua kuna mke ameolewa, mwanamke ameolewa, ukataka kwenda yani kutoka naye. Hivi just imagine yale maumivu unayopata bro. Mtu anagharamikia, unakuta anagharamikia labda chakula, huduma ya malazi ya mwanamke, mavazi. Akiumwa yeye anamtibu, alafu unaenda from nowhere, yani hauna huduma yoyote kwake, unaenda kuvamia kambi. Hilo jambo linaumiza sana bro. Kwa hiyo mimi kama mimi nilikuwa na ushauri waziri anayehusika na masuala ya kijinsia, haki za watoto na haki za watoto azungumzie ili swala, ni aingilie kati. Yeah, ingilie kati ili swala mke wa Mwijaku apate haki yake anastahili.
Alright, bwana, tumezungumza vitu vingi sana lakini moja kati ya kitu ambacho tumezungumzia ni swala hili ambalo limekuwa likizungumziwa sana la DC Mwijaku. Kutokana na kile ambacho tumekiona by the way, wanawake wawili wakigombana, hasa watu wanasema kwamba Mwijaku naye anagombaniwa lakini ndio hivyo bwana Mwijaku Na wanawake wawili wanachuo by the way, na tumeona kabisa waziri mwenye dhamana ya kupinga unyanyasaji wa kijinsia basi tayari ameshazungumzia ili sakata, na serikali kupitia Mama Samia wataweza kutoa tamko rasmi kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Mimi naitwa African Voice. Thank you ta.